Uzinduzi wa official album ya Afro East kutokea kwa star wa muziki wa Bongo Flava Rajab Abdul Kahali maarufu kama Harmonize. Of course naamini pia tarehe 14 itabaki ni kuwa ni siku ya kihistoria zaidi kwake kutokana na sehemu ya kazi nzuri ya sanaa ambayo ameweza kuifanya hasa katika eneo la uzinduzi wa track mbalimbali katika mazingira ya kile ambacho alikuwa anakifanya. Of course kuanzia track ya Bedroom katika uzinduzi kwenye jambo lake kubwa sana ambalo amelifanya pale Mlimani City Dar es Salaam, kwa mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia kwa sasa, ambao limehudhuriwa na orodha kubwa sana ya mastaa wa Kibongo kwenye track zake 18 kwenye hiyo album, kuanzia Bedroom mpaka Hawajanistua. What is a moment kwa Harmonize, is one of the best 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 ever. Na performance ilianza kwenye uzinduzi wa track ya Bedroom. Of course ni bonge moja la ngoma, yani Harmonize_TZ. Nimependa sana mama namna ambavyo mshikaji ameendelea kutengeneza stage, yani stage ilibadilika ghafla ndani ya dakika chache tu, tata tata, wakaja wakaset chumba ikajengwa in Afro East album launch ikakamilika. Then Harmonize is the one of the finest artists by the way kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Sasa bwana Harmonize ameonyesha ukomavu sana kwenye live performance. Sasa hivi mshikaji haonyeshi kabisa kustruggle, yani kuimba live unajua it's not a joke, it's not a justice, kwa sababu lazima unahitaji kuwa na pumzi ya kiwango cha lami kabisa, unahitaji kuwa na nguvu ya kutosha zaidi kuweza kuhakikisha unakamilisha mchakato wako, ukomavu wa hali ya juu, matizi ya kiwango cha lami kabisa. So jamaa ana pumzi ya kutosha, sauti ipo clear, yani sauti fulani hivi dhahabu, sauti fulani hivi zabibu, balaa sana. Kama ipo kwenye CD hivi, ni track nambari 4 ambayo inaitwa Fall in Love, ambayo imenifanya mimi niweze kuamini ukomavu wa Harmonize katika uzinduzi wa album yake ya Afro East katika swala la uimbaji wa live. Of course ilikuwa ni moment fulani ya kizazi kabisa kutokea kwa Konde Boy, all the way kutoka area code ya Bongo Lines, Bongo Tanzania. Kilichokuwa kinasubiriwa kwa muda mrefu ni kuja kusikia namna gani Harmonize aliweza kumalizana na watu wa WCB kwa maana ya Wasafi Classic Baby. Kama unakumbuka the stories zilikuwa zinazungumzwa sana na hakuna taarifa rasmi ambayo ilishawahi kuzungumza kuhusiana na kiwango rasmi ambacho Harmonize alipaswa kuweza kulipa ili aweze kuondoka WCB. Licha kuwa yeye ndo aliwahi kusikika akidai kwamba alipaswa kulipa shilingi milioni 500. Sasa kwenye uzinduzi wa album ya Afro East launching ambayo imefanyika tarehe 14 ya mwezi Machi mwaka 2020 pale Mlimani City Dar es Salaam, Konde Boy ametumia fursa hiyo kuushukuru uongozi wa WCB ambao unaongozwa na star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz pamoja na Superior Managers mtu kama Babu Tale, Mendes, Sallam SK, Mkubwa Fella kwa kuweza kuhusisha uongozi wa WCB kumvumilia kulipa deni lao kidogo kidogo, kwa sababu Harmonize anaamini busara kubwa zaidi zimetumika kuweza kukamilisha huu mchongo wa yeye kuweza kulipa deni la kiwango cha shilingi milioni 500 ambazo alikuwa anadaiwa ndani ya records label ya WCB. The stories Harmonize anasema haikuwa rahisi sana kuweza kukamilisha hilo kwa sababu alikuwa analipa fedha kidogo kidogo na aliomba hivyo, na washikaji wa WCB is like kama wakaonekana kuweza kukubaliana na sehemu ya kile ambacho yeye Harmonize alikuwa anakihitaji. So watu wakasema usiwe taabu mzee, akawa analipa 50, analipa 30 ngapi mpaka kufikia hatua ya kuweza kukamilisha deni. Na kwa mujibu wa taarifa ambayo Harmonize ameizungumza kwenye uzinduzi wa official album ya Afro East, maana yake ni kwamba tayari mchakato wa kulipa deni la shilingi milioni 500 kwa mujibu wa tag ambayo aliwahi kuizungumza kwenye kipindi cha Double XL cha Clouds FM is like kama limekwisha kukamilika hivi, na kinachosubiriwa sasa hivi ni harakati nyingine tu kuendelea na mazingira mengine ya kazi ya sanaa yaendelee kuwepo katika zaidi ya eneo moja. Ni busara ya kiwango gani hii kwenye masuala ya kibiashara, ikiwa ni Harmonize pia kama anatajwa kuwa kama mshindani mwenza hivi wa Diamond Platnumz kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava? Unafikiri hii busara ambayo imetumika katika eneo hili sio busara ya kiwango kidogo ujue, kwa sababu ya mazingira ambayo yameendelea kuwepo? Hebu msikilize kwanza hapa Harmonize akizungumza vizuri kabisa kuhusiana na hiyo tag ya yeye, namna ambavyo ameweza kuvumiliwa na watu wa WCB kufikia mchongo wa kuweza kulipa hiyo milioni 500 katika mazingira ambayo yeye alikuwa amejaribu kuweza kuyazungumza. Yo Harmonize.
Yangu ya zamani na sasa hivi ili kulipa ile deni ambalo umelisema, kikweli haikuwa rahisi. Wao wametumia busara hali ya juu sana kunivumilia, kama ulivyosema, cha kiasi cha pesa ni kingi sana. Nikawa nalipa kidogo kidogo, nauza hichi, naongeza milioni 50, nauza hichi mpaka tukamaliza kulipa. So imetumika busara hali ya juu kwa upande wao Kwa kunivumilia nikawa nalipa kidogo kidogo, lakini pia upande wangu nashukuru management yangu kwa kunivumilia mpaka tufikisha kulipa. So nakuja kwenye point.
Umelipa kwa hiyo. Makofi kwake.
So nachukua fursa hii kuwashukuru na kuwaombea kila la heri, na mimi ni kijana wao wamenifanya nikawa Harmonize, waendelee kuniombea na zikimbilia ndoto zangu, na kama nilivyosema mwanzo kwa imetumika busara pande zote mbili, kule na huku, na mimi ni kijana ambaye nazikimbilia ndoto zangu, tukafanikiwa kulipa. So nashukuru sana.
Vizuri sana. Hamjaenda mahakamani lakini nyinyi eh? Hawajaenda mahakamani jamani.
Iba tuishie hapa bwana.
Makofi kwa Konde Boy tafadhali.
Zamani na sasa hivi ili kulipa ile deni ambalo umelisema, kikweli haikuwa rahisi. Wao wametumia busara hali ya juu sana kunivumilia, kama ulivyosema, cha kiasi cha pesa ni kingi sana. Nikawa nalipa kidogo kidogo, nauza hichi, naongeza milioni 50, nauza hichi mpaka tukamaliza kulipa. So imetumika busara hali ya juu kwa upande wao kwa kunivumilia, nikawa nalipa kidogo kidogo, lakini pia upande wangu nashukuru management yangu kwa kunivumilia mpaka tufikisha kulipa. So
Umelipa kwa hiyo.
nakuja kwenye point.
Makofi kwake.
So nachukua fursa hii kuwashukuru na kuwaombea kila la heri, na mimi ni kijana wao wamenifanya nikawa Harmonize, waendelee kuniombea na zikimbilia ndoto zangu, na kama nilivyosema mwanzo kwa imetumika busara pande zote mbili, kule na huku, na mimi ni kijana ambaye nazikimbilia ndoto zangu, tukafanikiwa kulipa. So nashukuru sana.
Vizuri sana. Hamjaenda mahakamani lakini nyinyi eh? Hawajaenda mahakamani jamani.
Iba tuishie hapa bwana.
Makofi kwa Konde Boy tafadhali.
Oh yes, hiyo ni sehemu ya tag ambayo Harmonize ameizungumza katika mazingira ambayo yameonekana kwenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hiyo busara ama uvumilivu wenyewe ambao WCB wameweza kuchukua mpaka kufikia hatua ya kumruhusu mshikaji kumaliza mchongo wa kulipa deni la shilingi milioni 500 kutokea ndani ya records label ya WCB. Yes, it's a massive guys, moja kati ya vitu vikubwa sana kutokea ndani ya records label ya WCB. So far so good. Watu wote kila mmoja anatakiana kila la kheri, yani Harmonize anamtakia kila la kheri watu wa WCB, na WCB nao hawana budi kumtakia kila la kheri Harmonize ili aweze kusogea zaidi na kupiga hatua katika harakati zake ambazo yeye anazihitajia kuweza kuzifanya. It was an epic performance by Harmonize. Bonge moja la interest. Afro East uzinduzi wake umekuwa na kiwango cha kipekee kabisa. Kumekuwepo na kati za kizazi, kumekuwepo na moment za kigaidi kabisa, lakini hazina maana mbaya. Na wimbo wa Board ambao Harmonize amemshirikisha Burna Boy umetumika kama kionjo cha wimbo wa Papa Wemba wa Show Me The Way, na wameitendea haki. It was a classic performance hiyo, it was a classic recording kwenye Afro East album launching ya star huyo wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Konde Boy ama Harmonize all the way kutokea nyumbani Tanzania. Na kilichonifurahisha zaidi, it was a very interesting, Harmonize amebadilisha mashairi ya wimbo wake wa Never Give Up na kuyafanya kwenye lugha ya Kiingereza, na hii ndiyo maana halisi ya kuupeleka muziki wa Bongo Flava to the world. Na mashairi yameshiba kwelikweli, yani zaidi yameeleza kwa ufasaha struggle zake yeye kwenye kazi ya sanaa. By the way, ni nani kama Harmonize yeye? Wimbo umekuwa ni wa hisia mno, yani nimependa Afro East album launch, kitu safi sana ambacho amekifanya Harmonize kwenye usiku wa uzinduzi wa Afro East album. Yes, tunatamani kuona pia wasanii wengine wakifanya hivi, na niliona pia juzi kati hapa Lulu Diva akiwa ni sehemu ya artist ambao nao pia waliweza kufanya hivyo katika kiwango chake. It was very interesting my brother, very interesting katika sehemu ya kile ambacho amekifanya Harmonize, Konde Boy all the way kutokea Konde Boy au Konde Gang Empire katika sehemu ya kile ambacho kimeendelea kuzungumzwa katika siku ya leo. So far so good. Imekuwa ni siku ya kihistoria sana kwa muziki wa kibongobongo kutokana na mazingira ambayo imekuwepo, na hii inaelezwa kuwa ni moja kati ya mafanikio makubwa sana ya kuona muziki wa Bongo Flava ukiendelea kukua kutoka sehemu moja kwenda katika sehemu nyingine. Nategemea kuona hiki kitu kikiendelea kuwa implemented kwa baadhi ya watu mbalimbali kutoka kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, na wao wakaendelea kuitikia kama ambavyo mwaliko wa mastaa mbalimbali walipata nafasi ya kualikwa na Harmonize, na wao wakaweza kujitokeza kwa wingi kuweza kuhudhuria kwenye performance kutoka Bongo Land, Bongo Dar es Salaam. So tukio kubwa katika siku kubwa, kwa sababu tunaamini pia ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya Harmonize_TZ. Siku yake ya kuzaliwa ni siku ya kuzaliwa kwa safari yake mpya ya kimuziki, kuupeleka muziki Afrika Mashariki mbali na mipaka nje ya Tanzania. So far ikatumika live ya kutosha kabisa kuweza kupiga kutokea kwa Sara Baby Mama. Sherehe zilifanyika pale pale ukumbini, katika ukumbi uzinduzi wa Afro East Live album kutokea kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Konde Boy Unyama wa tembo, anasema yala. Hii sasa ilikuwa ni movie kabisa pale Mlimani City, kila mtu alikuwa anashangaa level hizi za kimataifa. Na wimbo wa mama ulivyotambulishwa, nyimbo zote zilivyotambulishwa kwa mtindo wa kipekee. Angalia namna ambavyo Harmonize ameweza kuja na ubunifu wa kiwango cha lami, ubunifu wa kiwango cha kipekee kabisa katika mazingira ambayo yeye alikuwa ameifanya katika ile. Waswahili wakapenda cha kwao, hawahitaji mwaliko mzee, wakafika kwenye shughuli. Kauli mojawapo anasema jeshi. Mapenzi ya mtaa nje ya ukumbi wa Mlimani City yalikuwa ni makubwa sana. Kumbuka ilikuwa ni uzinduzi wa album ya Afro East kutokea kwa superstar wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Konde Boy Harmonize. Burna Boy ni mmoja kati ya wasanii walioshirikishwa kwenye Afro East album, na leo of course ameshirikishwa katika eneo hilo na amepata nafasi pia ya akupata nafasi ya kuwepo kwenye uzinduzi wa album, lakini wimbo alioshirikishwa na Harmonize kwenye album utasikika katika eneo hilo. Though tag ilikuwa ni kuweza kufanya utaratibu wa Harmonize kuja kusikika, yani awepo kwa maana ya Burna Boy, lakini kwa bahati mbaya kuweza kuwepo. Viongozi mbalimbali wa serikali, naibu spika Tulia Ackson, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo walipata nafasi ya kuweza kuhudhuria katika kiwango cha kipekee kabisa katika uzinduzi wa Afro East album ya Harmonize underscore TZ katika mwaka wa 2020. Imekuwa ni siku ya kufana sana. Sio kila malaika ana mabawa, wengine ni Adamu na Hawa. Ni nukuu ya siku kutoka kwa mzazi Will Tuva wa Kenya. Anasema basi ifae kusema usiku wa Harmonize na Sara ni malaika wakilishana keki ya upendo na kusherehekea kuzaliwa kwake star huyo wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Konde Gang kutokea Konde Gang Empire, Harmonize underscore TZ. What more can I say? Naomba uniachie comment yako hapo chini mzazi, na nakukumbusha kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare kupitia hapa to my YouTube channel kuhusiana na mchongo ambao nimeendelea kukusanua. Wazaa, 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 wazaa. Mimi naitwa Mpapuki.